Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu sana, tuendelee kuzungumza michezo. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 na yako mengi pia kuzungumza kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka na tunakupa kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Tuitazame taarifa kumhusu nyota wa zamani wa kikosi cha Southampton, lakini pia alipita Liverpool kabla kwenda kujiunga na kikosi cha Bayern Munchen, na sasa anasakata kabumbu kule Uarabuni mara baada ya Waarabu kuweka mpungo wa kutosha. Si mwingine ni Sadio Ela. Yes, Sadio Mane ambaye amekuwa na wakati mzuri pia katika soka lake, ingawa hivi sasa ni kama anaelekea tamati kwenye soka lake. Mshambuliaji huyo raia wa Senegal Sadio Mane amefurahishwa na kujiunga na Al Nassr kwenye ligi ya Saudi Arabia. Na Mane katika mahojiano amefichua kwamba alikataa maendeleo ya wachezaji wenzake wa zamani wa Liverpool Roberto Firmino na Fabinho wakati wa kuamua ni klabu gani ama klabu ipi ya ligi kuu ya Saudi Arabia anakwenda kujiunga nayo. Kumbuka kina Fabinho, kina Roberto Firmino wako katika vilabu vingine tofauti na Al Nassr. Namnukuu anasema kwamba nilizungumza na Roberto Firmino kwa uhakika, alitaka nije kwenye klabu isiyo sahihi. Ninatania, alinipigia simu mara mbili au tatu ili kunishawishi niende Al Hilal kwa sababu nilikuwa na mawasiliano nao tangu mwanzo, lakini katika wakati huo Al Nassr alipokuja basi nilichagua Al Nassr. Sadio Mane huyu ni mshambuliaji mpya wa kikosi cha Al Nassr akicheza timu moja na Cristiano Ronaldo Aveiro. Lakini Mane amekiri ya kwamba Firmino wa Al Hilal na Fabinho ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Al Ittihad wote walijaribu kumshawishi ajiunge na timu zao, lakini mvuto wa kuungana na Cristiano Ronaldo ulionekana kumshawishi sana mshambuliaji huyo wa zamani wa Majogoo Jiji kutoka Liverpool. Anasema ni kweli Jordan Henderson pia yupo hapa, alinitumia ujumbe siku mbili zilizopita kunitakia mafanikio mema na timu yangu, na nina furaha sana kukutana na watu hawa wazuri na pia nje ya uwanja tukabiliane kwa mara ya kwanza na natumai nitashinda dhidi yao, alisema Sadio Mane. Mane hivi sasa na umri wa miaka 31, aliondoka Bayern Munchen baada ya msimu mmoja na bingwa huyo Ujerumani, ambapo alikuwa bora sana katika eneo hilo la kufunga. Aliondolewa pia kwenye kombe la dunia kutokana na jeraha na akasimamishwa kwa muda na klabu hiyo ya Bayern Munchen kutokana na ile sintofahamu kati yake na mchezaji mwenzake, si ndivyo? Tunakumbuka ile sakata lake pale ndani ya kikosi cha Bayern Munchen na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Anasema kweli nina furaha sana kuwa sehemu ya mradi huu na kuhakikisha ligi hii inakuwa bora zaidi. Bila shaka nadhani ukiona jinsi wanavyoifanyia kazi na jinsi wanavyofanya bidii kuleta wachezaji hawa wote wazuri, nadhani unaweza kuona jinsi gani walivyo na tamaa njema ya kuhakikisha kwamba ligi yao inafanya vizuri. Kando na Cristiano Ronaldo Aveiro, wachezaji wenzake wapya wa Al Nassr ni pamoja na beki wa zamani wa Manchester United Alex Telles, lakini kuna kiungo Marcelo yuko pale pia Brozovic, lakini yeye ni nahodha pia wa International Milan kipindi hicho ambacho wanafika finali, yes, kwenye klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya kikosi cha Manchester City, licha kwamba kuchukua ubingwa. Lakini pia yuko kipa wa Colombia David Ospina, naye pia yuko kwenye kikosi cha Al Nassr. Kwa mafundi wamejaa pale wakiendelea kusakata gozi la ng'ombe. Mshambuliaji wa Senegal Sadio Mane alifunga mara 12 katika mechi 38 alizocheza akiwa na Bayern Munchen, lakini bao moja pekee kati ya hayo lilipatikana baada ya jeraha la mguu mnamo Novemba mwaka uliopita ambalo lilimfanya akose kushiriki kombe la dunia. Lakini Mane pia alifungiwa mchezo mmoja na Bayern Munchen kutokana na utovu wa nidhamu mwezi April baada ya vyombo vya habari vya Ujerumani kuripoti kuwa alimpiga mchezaji mwenzake Leroy Sane kwenye chumba cha kubadilishia nguo baada ya kupoteza ligi ya mabingwa dhidi ya Manchester City kwenye ule mchezo ambao Walipoteza. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Huyo ni Sadio Mane, mmoja kati ya wachezaji bora barani Afrika ambao pia wamekuwa washindani wakishinda pia ile tuzo ya Ballon d'Or ya Afrika. Yes, tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Sadio Mane aliwahi pia kuinyakua tuzo hii, na yeye anasema kwamba aliamua kwenda kujiunga na Al Nassr kwa sababu ya mvuto. Mvuto wa Cristiano Ronaldo Aveiro ndio ambao ulimfanya aende pale na asiende kuungana na wachezaji wenzake waliocheza Liverpool pamoja, kina Fabinho, kina Roberto Firmino, lakini pia kina Jordan Henderson. Akaona jiunge na Cristiano Ronaldo Aveiro. Kama bado nyumba yako haijawa katika muonekano wa kupendeza, chumba sebule haijapendeza, basi hakikisha kwamba unafika kwa Mama Sabrina Fashion, wako Mwanza, mtaa wa Kalunta, na wana kila kitu ambacho kitafanya nyumba yako ipendeze, mapambo yale tuseme hivyo, mashuka, mapazia, mablangeti yale, mazulia, kila kitu ambacho kinapendezesha nyumba kwa maana ya chumba na sebule. Fika pale utakuja kunishukuru. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi. Ni VOT Media, mara zote tumechangamka. Hiyo nimekusogezea na kimichezo, lakini tuko hapa, utapata nyingi zaidi ambazo unastahili kuweza kuzipata. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.